Na kusema,
Hizo kelele ndio tarumbeta. Ehe.
"Jikusanyeni pamoja, tukaingie katika mji yenye boma."
Yeah. Haleluya.
Amina.
Aya, soma Jeremiah 6:17. Alafu yule anaandika andika Isaya pia, Isaya 58:1 utasomea mbele. Isaya 58:1 alafu Isaya 27:13. Utasoma tu mwenyewe baadaye ukonfirm kwamba tarumbeta ni nini. Unaposikia tarumbeta usingojee tarumbeta kupiga huko hivyo po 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 po. Hiyo si hiyo. Si hiyo. Ehe. Maana nasema tarumbeta maana ni ubirini ndio tarumbeta.
Nami naliweka walinzi.
Kila ninafanya hivi sasa ninafanya nini? Napika tarumbeta. Ehe.
Yeremia 6:17.
Eh.
Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Eh. Isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema, hatutaki kuisikiliza.
Eh. Ya. Unasikia? Sikilizeni sauti ya tarumbeta. Ndani ya hiyo sauti ya tarumbeta imepepa ujumbe. Imepepa ujumbe. Sasa sikia. Alisema malaika amehusika na Bwana, si ni kweli? Malaika na Bwana ni roho. Roho. Manake roho Bwana huyu anapokuja, anakuja kwetu. Anapokuja kwetu ili sasa tufanyeje? Tupike. Roho inaweza pika tarumbeta? Haiwezi. Inahitaji mahali pa mwili, si ni kweli? Ufanyike chombo. Si tumetumia chombo nilipotafsiri, maanake vyombo hivyo na kina nani? Sisi wahubiri, waamini ndio vyombo vinavyopika tarumbeta. Tarumbeta imetoka kwa Bwana. Bwana amekuja na tarumbeta akaja kwetu. Sasa anapokaa kwetu, Bwana anazungumza ndani mwetu, sisi tunafanyika tarumbeta ya Bwana. Haleluya! Tunafanyika tarumbeta ya Bwana kwa ajili ya kukusanya watu ndani ya Kristo. Haleluya, ndani ya Kristo. Sasa manake tarumbeta hiyo inapopikwa inapikiwa ndani mwetu. Tarumbeta inapikwa ikiwa ndani mwetu. Yesu anapika akiwa humu, maana maneno haya ni uzima. Yesu anasema maneno ninayowaambia ni uzima tena ni roho. Maanake Yesu ni roho, anakaa ndani mwa chombo, alafu anaongea akiwa ndani. Chombo hiki kinafanyika tarumbeta kwa ajili ya kufikia watu. Haleluya, kwa ajili ya kufikia watu. Kuna mahali Isaya anasema inuka uangaze. Haleluya. Maanake ni wakati wa kuinuka. Inuka uangaze, maana utukufu wako umekujilia. Inuka uangaze, maana Baba amekukalia. Inuka uangaze, utangaze habari njema. Haleluya. Maana wewe ni tarumbeta ya Bwana. Wewe ni tarumbeta ya Bwana. Maanake kama hawa ni roho, malaika na Yesu ni roho. Maanake wanakuja Yesu Bwana anakaa ndani mwetu, alafu tarumbeta inaachiliwa kwa watu. Alafu kuna mahali anasema sisi tulio hai tuliosalia. Hebu tusomee hapo. Sisi tulio hai tuliosalia.
Aha. Anasema kisha sisi, mstari wa 17, tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika wingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Sasa hapo ndio nataka tuwe tu makini kabisa. Hebu rudia hiyo statement.
Kisha
Nani mwandishi ni nani?
Paulo,
Alafu anasemaje?
kisha sisi
Kisha sisi. Anaposema kisha sisi, kuna watu wanaambia ambao ni waamini, si ni kweli?
tulio hai.
Pamoja na yeye ako included, si ni kweli? Hapo ndio nataka uteke sikio vizuri. Anaposema sisi, maanake yeye mwenyewe na wale waliokuweko.
Wakati ule kama wanamwamini Kristo.
Kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao.
Sisi tulio hai. Amesema sisi. Kwanza amezungumza sisi tulio
Tuliosalia.
Manake kulikuwa wengi wakaondoka, lakini hao wakabaki. Sasa anazungumzia kwa waliokuwa wamebaki wakati ule. Na leo anazungumzia Uyahudi kwa Wayahudi. Sisi tuliobaki. Manake hawakuwa tu hao. Tulikuwa na kina Stefano, si kweli? Wamewawa. Sisi tumebaki. Manake nini? Zungumza sasa, sema.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao.
So, anasema hao sisi, akiwa miongoni, hao ndio watafanya nini? Hao ndio watafanya nini? Hao wakati ule. Andika hii barua, unafaa ujue hii barua ikiandikwa ilikuwa na tarehe. Kila barua ina tarehe. Si kama unajua hiyo. Kila barua ikiandikwa lazima kuna tarehe. So tarehe yake ilikuwa ya hiyo barua. Hakuandika tarehe ya 2019 ya leo. Ilikuwa tarehe ya kwao.
Aha. Nasema tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Kwa lugha rahisi alikuwa anamaanisha wao walio hai, waliosalia. Yaani hao waliokuwa wamesalia katika Uyahudi watanyakuliwa. Bwana anakuja kwao. So hawa na kina nani? Manake Paulo yuko miongoni mwao. Haleluya. Manake wale ambao alikuwa nao katika kipindi kile. Swali sasa, kama Paulo amezungumza yeye na waliokuwa kipindi kile ya kwamba watanyakuliwa, unajua statement haisemi mbeleni, inasema sisi tuliofanya nini? Nataka statement uangalie. Ni kama haja tuseme mfano wale tuko hapa, kuna wale hawajakuja, alafu tuseme sisi tulio hapa ndio tutaenda kupanda lile pasi. Acha niseme sisi tulio hapa tuliosalia, Bwana anakuja. Kuna mtu fulani anakuja kwetu kutufundisha mambo fulani. Haleluya. So maana akicha anakuja kwa wale walio kuweko wakati ule. Wakati ule waliokuwa kipindi kile. Maanake swali ni hili Paulo, maana Paulo anasema Bwana anakuja kwao wanyakuliwe wao. So swali, Paulo pato anasubiria au jambo lile lilitokea? Bado Paulo wanangojea mpaka leo ama hilo jambo lilitukia? Paulo yuko? Maana kama angekuwa anangojea anafaa bado yuko anangojea litimie, si kweli? So anapozungumza ni wakati wao. Maanake kama hayuko inamaanisha lilitokea ama lijatokea. Si kama unanipata. Unajua wakati mwingine tukishamaliza hivi unafaa unaenda unapitia tu hivi vitu polepole mwenyewe. Ukiwa na swali, unapokuwa na maswali ya kuuliza. Paulo anasubiria mpaka leo. Na sisi ina maana pia tutasubiria kama Paulo. Maana wacha tuseme kama Paulo alisubiria hilo jambo, nataka tu tuelewe vizuri. Paulo alizungumza wakati wao, si kweli? Sisi tuliosalia, wewe ni uliyesalia. Wewe nakuuliza tu, wewe ni uliyesalia. Alafu sasa wao wakati ule waliokuwa wamesalia, si wewe. Na hata wakati ule wewe ulikuwa umeokoka. Sasa utasemaje, utaanzaje kusema sisi tuliosalia na watu wanaendelea kuokoka wakikuja kwa Yesu? Hiki ni kipindi kile. Kipindi kile.
Na hebu tuseme kama Paulo bado anasubiria wanyakuliwe, akasubiria huo unyakuo ukakosa kufanyika, alafu pia wengine wakakuja wakangojea kama yeye wakaenda, wakangojea kama yeye wakaenda. Wewe leo umekuja, utangojea bado utafanya nini? Utaenda. Kama unangojea unyakuo, yaani maana yake kama Paulo haikutendeka wakati wa kina Paulo, maana yake hata kwako haitatendeka. Maana Paulo alizungumza ya kwao wakati ule waliokuwa wamesalia. Kama unamaanisha kwamba basi, maana kama unahubiri kwamba watu watanyakuliwa siku fulani, so inamaanisha kile Paulo alihubiri hakikuwahi kutendeka. Naelewa Paulo maana alingojea akachoka akaondoka, wengine wamekuja miaka hiyo yote watu wamekuja wakiondoka, wakihubiri unyakuo, wanahubiri wanaenda kama huo unyakuo hujafanyika. Wewe tena kuja uhubiri kutakuwa na unyakuzi kipindi fulani, oh, inaitwa rapture, utakuwa tu ukitembea shwap unapotea, alafu utahubiri tu hayo yote tena utaenda, wengine wakuja wakute tu haya vituko tu tena wahubiri haya waende. Kwa jina moja linaitwa rapture. Hallelujah. So kama Paulo yuko leo, ina maana kwamba yalitimia wakati ule. Yalitimia wakati ule. So jambo hili lilikuwa linamaanisha nini? Maana Paulo aliongea miaka iliyopita, miaka mingi sana, kwamba watanyakuliwa. Maana yake nini? Kuna kisungu ilisumia chini to caught up. To caught up maana yake ni kama kuondoshwa, eh? Yaani unaondoshwa. Yaani unaondoshwa miongoni mwa watu. Yaani kwa njia nyingine, si swala linafanyika katika mwili, ni swala linafanyika katika ufahamu. Haleluya. Tunaweza kuwa tuko hapa hivi, lakini katika ufahamu wa mtu hapa anasema na nini mkuu kuliko hao wengine. Si kama unanipata? Eh? Ukichukua watu watano uwapatie kufanyia kazi, alafu mmoja wasimamie, si ni kweli? Wote wanatoshana katika nyanja. Mwilini wanafanyaje?
Natoshana.
Si mwilini wako tu sawa. Hata utakuta mwenye umemchagua hana nguvu. Lakini tukija kwa ufahamu, kuna mmoja ako juu. Si kama unanipata? Kuna mmoja yuko juu ya wengine. Maanake anapozungumzia alipokuwa anazungumzia kunyakuliwa, alikuwa anamaanisha maanake ni kuondoshwa. Maanake kuna namna fulani mtu anaondoshwa hapa duniani. Si kama unapata? Anapozungumzia kunyakuliwa, anazungumzia kuondoshwa. Maanake kuna namna fulani mtu anaondoshwa hapa duniani. Kuna namna fulani. Haimaanishi kwamba siku moja utaamka ukuta huko. Haimaanishi siku moja utakuta ukuta kuna mtu hayuko. Maana hapo nyuma ulikuwanga ukilala kwa sababu umetishiwa rapture. Ukiamka usiku unaangalia mtoto pembeni. Ukiona mtoto yuko unasema rapture haijafanyika bado. Maana tulikuwa tunapima mtoto na rapture. Unasema Yesu ukikuja usiku usiniache. Alafu unasema rapture inaweza fanyika usiku kama tumelala. Haya maombi ya kicheshi kweli, ya ajabu hii. Maombi fani. Kuna namna mtu anaondoshwa hapa duniani. Unyakuo maana yake ni nini? Maana ndio inaleta shida na ndio watu wanasubiria. Soma Revelation chapter 12 4 to 5. Revelation chapter 12 4 to 5 inazungumzia kuhusu kusaliwa kwa Yesu. Iko hapo, inaanza na hiyo inazungumzia mambo ya kusaliwa kwa Yesu. Amepewa ufunuo Yesu aliposaliwa ni nini kilikuwa kinatendeka katika pande nyingine ya roho. Ama katika ulimwengu wa roho.
Aha, Ufunuo 12 kuanzia 4. Anasema na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na Na kuziangusha katika nchi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Yeah. Na wewe unaelewa tu yule choka ni nani? Herode. Haleluya. Kwani Yesu alipozaliwa ni nani aliyekuwa anataka kuchukua mtoto?
Herode.
Si ni Herode? Ndiye anatajwa hapo choka. Alikuwa tu tayari. Anasema endeni mlichunguzie ni wapi. Jamaa anataka anyanyukue mtoto, achukue auwe.
Sema naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Ambaye ni Kristo Yesu.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu,
So mtoto wake akanyakuliwa, akiwa tu mtoto akanyakuliwa,
hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Yule mwanamke
Achia tu hapo. So Yesu alipozaliwa tu pap, wakati ambapo mamajusi wanakuja wanaambiwa muende hivi, mkiona mkuje mniambie. Wakaenda. Malaika baadaye akawaambia kwamba msirudie hiyo njia, muende na njia fulani. Haleluya. So inamaanisha Herode anapopanga kwa ajili ya kuangamiza mtoto, mtoto alifanya nini? Alinyakuliwa. Mtoto kunyakuliwa, manake kunyakuliwa kudhihirisha katika mwili, wakaambiwa waende Misri. Haleluya. Mpaka wakati adui ataondoka, alafu warudi. Haleluya. So angalia kunyakuliwa, manake Yesu kanyakuliwa na yungali wapi? Yungali katika mwili, si ni kweli? Bado ni kitoto kiko mwilini, lakini kimenyakuliwa. Kumbe kunyakuliwa haina maana kwamba mpaka uondoshwe katika mwili. Maanake kuna maana kwamba kuna namna unaondoshwa spiritually. Haleluya. Very good. Spiritually. Si kwa namna ya mwilini. So Yesu alinyakuliwa akiwa mtoto mdogo na bado yuko katika mwili. Alinyakuliwa kwa sababu mfalme asifanye nini? Asimuue mtoto ama asimuue. Na Mungu akamchukua, ama mbingu ikamlinda mtoto asiwawe. Walimlindaje? Maanake walimnyakua, walimuondosha. Unaona? Walimuondosha, yuko mikononi. Ni kama huyo mtoto ambaye amebebwa na mama pale. Yaani unaambiwa kwamba unajua mtoto amenyakuliwa, na unasema amenyakuliwa vipi? Ni naye hapa. So Luka ya unyakuzi si kwamba anaondoshwa mwilini, ananyakuliwa spiritually. Hallelujah. Spiritually, mwili unabaki huko, lakini amechukuliwa, amewekwa salama. Manake amewekwa salama, amewekwa salama. Amewekwa salama, amewekwa salama. Ukisoma second, usisome hiyo, lakini ukisoma Second Corinthians, ama nitafutie Second Corinthians chapter 15, utatusomea kwa Kisungu. Kuna mahali tunataka mnitafutie Second Corinthians chapter 12, Second Corinthians 12. Kuna mahali Paulo anasema, namjua mtu mmoja, mahali anasema alikuwa caught up, alinyakuliwa. Nataka tu nitafutiwe, wale wako na Biblia ya Kisungu watutafutie. Kuna mahali Paulo anasema namjua mtu mmoja sijui nini yuko mwilini nini nini, alafu kuna mahali anasema alinyakuliwa. Kwa Kisungu inasema alikuwa caught up. Alikuwa caught up. Tuharakishe kidogo, nataka tumalize jameni tu.
Second Corinthians 12.
Corinthians?
Nasoma kwa the version. Nasema although it
Corinthians 12.
kuanzia tu 1.
Ehe.
Second Corinthians chapter 12 kuanzia tu verse 1. Anasema although it might not accomplish a thing, I need to move on and boast about supernatural visions and revelations of the Lord. Someone I'm acquainted with who is in union with Christ was swept away 14 years.
Yes.
Swept away, away, away.
Hiyo inasema swept. Swept. Ni nyingine Kisungu inasemaje? Imetumia jina lipi?
2 Corinthians 12 verse 2.
Aha.
I know a man in Christ who 14 years ago was caught up.
Bas hapo tu. He was
Caught up.
caught up. Na huyo unajua hiyo nafikiri hiyo hadithi unaielewa. Paulo anajizungumzia alipokuwa anaenda Dameski.
So alipokuwa anaenda Dameski baada ya 14 years anakuja kuzungumza haya. Alisema anamjua mtu mmoja, alikuwa anajisema yeye. Anasema huyo mtu alikuwa caught up. So unaelewa story vile kilichomtendekea? Eh? Na Kiswahili inasemaje? Eh.
Sina budi kujisifu.
Hapo tu usirudi nyuma kabisa.
Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Eh. Eh.
Huyo mtu alinyakuliwa, alinyakuliwa,
Huyo mtu alifanyaje? Huyo mtu alifanyaje?
Alinyakuliwa.
alinyakuliwa.
Sasa ona, huyo mtu alinyakuliwa, si ni Paulo mwenyewe? So alinyakuliwa mwili ama ni mambo ya rohoni?
Mambo ya rohoni.
So kunyakuliwa ni lugha ya mwilini ama ni lugha ya rohoni?
Inuka ya rohoni.
So anapokuja kwa Watesalonika anasema kwamba sisi tuliosalia tutanyakuliwa. So alikuwa anazungumza lugha ya katika mwili ama lugha katika roho. Hapa anasema namjua mtu mmoja, maana alinyakuliwa mpaka alinyakuliwa. Unajua ni Paulo sasa anazungumza haya mambo ni wakati ambapo alikuwa anaenda Dameski, akaona mwangaza papa, akaanguka chini. Akaanza kuongea na Yesu akiuliza wewe ni nani nini? Yesu anamwambia mimi ni Yesu unayemfanya nini? Unayemuudhi. Kumbe Paulo, unajua Paulo alikuwa na jeshi. Wanaenda Dameski, ameomba jeshi waende kuleta shida. Kulikuwa na dhiki. Kulikuwa na dhiki Yerusalemu. So kanisa likawa watu waamini wamekimbilia Dameski huko. So jamaa kama ameomba ruhusa aenda kuwafuata huko. Sasa ndio akatokewa na Yesu njiani. Sasa hapo angalia jamaa amelala hapo, sijui alikuwa amelala vipi mimi sijui, lakini jamaa amelala hapo. Kumbe amelala hapo, wengine wako na yeye, lakini miongoni mwao yeye alikuwa amenyakuliwa. Haleluya. Kuna mahali umeshaisoma maandiko inasema mmoja atakuwa shambani. Tumalizie. Mmoja atakuwa shambani, mmoja sijui atwaliwa, sijui mwingine afanyaje. Wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mwingine maanake unyakuo huo pato china hilo pale linatakiwa kutwaliwa. Haleluya. Kutwaliwa. Sasa alikuwa anamaanishaje? Wawili wako shambani, mmoja anafanyaje? Anatwaliwa, mwingine maana yake ni nini? Injili inahubiriwa. Mmoja anaamini, mwingine anakataa. So anayeamini ananyakuliwa wapi? Ndani ya nani? Ya Kristo. Manake unyakuo ni ndani ya nani? Ya Kristo. Ehe. Snatched. Yeah. Anachukuliwa, eh? Snatched. Manake wawili wanasiaka, wanasikia injili. Hebu nikuulize, wakati wewe unafanya kazi hujawahi sikia injili ikihubiriwa? Alafu sasa hata mko njiani na rafiki yako mnatembea, unasikia tu injili inakongwa. Alafu mmoja anasema kai nini hiyo? Anaamini injili. Anapoamini ananyakuliwa. Maanake maandiko inasema unapoamini unatolewa mautini, unaingishwa wapi? Unaingia usimani kama umekufa mwilini. Unaingia usimani ukiwa msimamizi, yani ukiwa katika mwili, lakini masuala haya yanafanyika katika roho. Haleluya. Sasa anaposema hawa wawili wanatembea, mmoja atwaliwa, manake mmoja anapoamini anachukuliwa na aingishwa ndani ya Kristo. Manake unyakuzi ama kunyakua ni ndani ya Kristo. Sasa swali langu, je, wewe uko ndani ya Kristo ama uko ndani ya Kristo?
Niko ndani.
Wale ambao wanangojea unyakuzi ni wale wako nje ya nani? Wanangojea wahubiriwe, wasikie tarumbeta hii ninayeitoa sasa, waamini, wachukuliwe, waingiwe ndani, wawekwe ndani ya nani? Kristo. Sasa unyakuzi ni ndani ya Kristo. Hizo ni lugha za roho. Si anaposema watanyakuliwa sasa, watachukuliwa spiritually. Hebu umeshawahi sikia? Wacha niseme hawa ndugu wawili wana apply kazi. Na wana apply tu kazi tukiwa hapa. Na hizo vyombo za simu nini na nini na nini. Na wana apply kazi kwa afisi fulani. Alafu wakiwa hapa unasikia hivi. Yaani matokeo inakuja kwa simu. Wanasoma. Joshua amechukuliwa, Matthew amewachwa. Si kama unapata. So wako hapa ama wako? Si wako tu hapa. Lakini wanaposoma matokeo, mmoja akachukuliwa, mwingine awachwe. Lakini wako tu hapa. Sasa story tu inaanza. Unajua Joshua ameshachukuliwa, Joshua ameshachukuliwa. Joshua ameshachukuliwa, ameshachukuliwa. Unajua Matthew ameachwa, Matthew ameachwa. Sasa unyakuzi usiwe unangojea vitu. Maana kama unangojea unyakuzi ni dhihirisho kubwa kwamba hujaokoka bado. Bado hujaokoka. Unyakuzi unafanywa ndani ya Kristo. Watu wanatolewa nje duniani wakiingishwa ndani ya Roho, ndani ya Kristo. Wanaingishwa mbinguni. Hatungojei unyakuzi jameni. Najua tutaendelea Jumapili ijayo tutamalizia, ama kama weekdays tunaweza malizia, maana tunaweza post. Yule ataona tu bado.
Nisome Wakolosai 1:13.
Yeah.
Nasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Hebu rudia vizuri.
Naye alituokoa
Naye alituokoa,
katika nguvu za giza,
na unaokolewa baada ya kufanya nini?
kuamini,
Ya kuamini.
akatuhamisha
Akatuhamisha
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
na kutuingiza. Jameni, unangojea? Si haya maandiko yanasema umeketishwa pamoja na Kristo. Unangojea kumlaki Bwana mawinguni? Mkiimba. Ndio unasikia watu wanasema tutasunguka sunguka na siku. Wao wanaimba, wao wanaimbaje? Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukisunguka sunguka. Hebu nikuulize, maandiko inasema umeketishwa pamoja na nani? Katika ulimwengu. Sasa hata wewe umeketishwa na nani? Sasa utasunguka saa ngapi? Utakuwa unashuka kwa kiti. Ndio anza kusunguka kiti. Tuache kufanya vitu zingine bana fani. Wewe wimbo ulipitwa usini wewe hebu sikia tu wewe umeketishwa. Alafu bado unaimba kwamba tutasunguka sunguka, utasunguka na umeketishwa. Mfalme, wewe umeshaiona mfalme akisunguka? Mfalme anasungukanga akiimba. Mfalme anaimbiwa. Sasa kwa mfalme anaimbiwa, wewe ni mfalme na ukuhani. Kutoka katika Revelation, hallelujah. So taendelea. So hakuna unyakuo. Unyakuo ni ndani ya Kristo. Yaani hakuna unyakuo wa mwili huu ati tutanyakuliwa, ati tunasubiria siku fulani itakuja. Kama hiyo ndio Paulo alikuwa anangojea na akaenda, maana alisema sisi tuliosalia tutanyakuliwa. Maanake kama Paulo alingojea ikakosa kufanyika, tuelewe mpaka leo hii waliongojea wote. Wewe unafikiria wale waliosoma hapo si wamesoma wakatumia jina la unyakuo ya kwamba utafanyika, na wakaenda wakaacha, wakaenda wakaacha. Tena wewe umekuja tena unaanza tu unyakuo sijui rapture, alafu tena uende uache. Kwani utakuja kufanyika lini? So hakuna mambo Paulo alizungumza kwa Wathesalonike. First Thessalonians chapter 4. Na hata hebu soma ya Wathesalonike kurudi nyuma kidogo. Kuna mali ukisoma hapo kidogo nyuma. Tulisoma 16, soma 15 usikie. Sio ni 14 ama
Acha nianzie 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni
Mungu anawaleta pamoja.
naye.
Sasa nani anawaleta wapi? Anawaleta wapi? Maana wewe unang'ang'ana kwenda na Mungu anawaleta wapi? Soma.
Aha, anasema kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai Tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana. Hakika hatuwatangulii wao waliokwisha kulala mauti.
Na waliokuwa wamelala mauti. Wakati Yesu anaketi katika utukufu wake, wakati Yesu anatoka kwenye wafu, alitoka peke yake? Eh? Yesu alitoka peke yake? Wakati Yesu anafufuka alikuja peke yake? Ajabu bwana. Yesu alipokuwa anafufuka alifufuka akiwa peke yake? Kwani hujawahi sikia baada ya Yesu kufufuka kuna miili nyingine ilionekana? Hujawahi sikia hiyo? Hujawahi sikia?
Sikia.
Wakasema wakaonekana wapi? Wakaonekana wapi? Na kama anasema walionekana, maana yake walifanyaje? Walionekana. Si kweli? Baada ya kuonekana wakapotelewa. Ulisikia kwa wakati walionekana, kuna wakati walionekana wanaenda huko juu. Penye wameketi ndio wewe umeketi. Haleluya. Pale wameketi, pale waliketi ndio hapo umeketi. Na hapo ndio Kristo yuko. Eh? Bwana alishawaleta. Alipovuka jamaa wakavuka wakaonekana. Lakini kupotea kwao ndio tujue wakaenda wapi. Ndio sababu Yesu anapoondoshwa katika wanafunzi, au walifikiria ni kwamba amepanda huku juu. Yesu alipotea kwa hiyo njia tu pale. Kwa sababu ya ufahamu ni kama mko na Joshua na hapo Joshua na anapotea hapa. Anapotelea tu hapa juu. Ni kama ameenda huku. Yaani si unajua mentality ilikuwa Bwana alitoka juu atarudi. So lazima usemeje? Bwana amerudi kwa juu. Bwana amepanda juu mbinguni. Lakini hizo zilikuwa ni Luka zote. Luka 7. Luka 7. Sasa tusubiri unyakuo. Tumenyakuliwa ndani ya Kristo. Wewe unasubiria nini?
Badilisha.
Wewe unasubiria nini?
Badilisha.
Usomangi maandiko mwenyewe hata. Wewe unasubiria nini?
Badilisha mwili wa utukufu.
Paulo anasema mwili wa damu na nyama hautaurithi.
Ufalme wa Mungu.
So wewe kile unachosubiria ni nini?
Badilisha mwili wa utukufu.
Pewa tu mwili ambao si huu. Yaani na huo mwili unajua tayari unao. Eh? Ukisoma maandiko unao tayari. Umeshaiona ukifunika kitu akionekana. Kuna siku tu kitafunuliwa, kikifunuliwa tu hivi hauko. Unaona huu hauko. Uko katika mwili mwingine tofauti. Sasa sisi hatusubirii kunyakuliwa, tunasubiriwa tu kupewa mwili wa roho usioharibika. Maana huu mwili ni wa duniani. Huu ni mwili wa duniani. Nikikukata tu hivi damu itatoka. Sasa kuna mwili ambao ukikata damu haifanyi nini? Haitoki. Sasa unangojea utamlaki uliye naye. Unaweza lakichi mtu uliye naye. Wewe Yesu naye amefanya makao ndani mwako. Sasa utamlaki mbinguni na unaye. Wewe ni hivi vitu ni fani. Yaani unakaa na mtu alafu anasema atakulaki. Hatutamlaki Yesu mawinguni na yule uko na yeye atakuwa wapi? Sasa ataondoka aende mbinguni ashuke kwanza ndio mlaki. Ndugu, wewe unakaa na mwenzako alafu nitakulaki na unakaa na yeye. Anayelakiwa ni yule aliyeondoka. Lakini unayeishi na yeye utamlaki kivipi? Tusimame. Unless kama kuna mtu ana swali. Sasa kuna cha kulaki hapa. Wakati ambapo umehubiriwa injili ukapokelewa ndani ya injili, hivyo ndio ulimlaki Yesu. Yaani hivyo ndio mlilakiana. Yesu alikupokea kwake.
Na wewe ukampokea kwako. Yesu akakupokea na wewe ukampokea. Tutanyakuliwa mawinguni, tutamlaki Bwana hewani. Sasa huyu Bwana anakaa huku, anakaa huku juu, atatokea juu, maanake hauna huyo Kristo. Lakini kama una Kristo hausubiri unyakuo. Kama una Kristo, unyakuo umeshafanyika katika maisha yako. Haleluya. Yeah.